Book of John chapter number 3. Ujumbe wangu ni gharama ya kumfuata Yesu. Cost of following Jesus. Because kuna gharama, brother. Kuna gharama kumfuata Yesu, si bure. Kuna vitu inabidi ujinyime. Under the topic, beba msalaba wako.
Hallelujah. John chapter 3 verse 1. Now there was a man of the Pharisees named Nicodemus, a member of Jewish ruling council. He came to Jesus at night, said, "Rabbi, we know you are a teacher whom have come from God, for no one could perform the miracle signs you are doing if God were not with you." In reply, Jesus claimed, "I tell you the truth, no one can see the kingdom of God unless he is born again." Hallelujah. Nataka kuendelea chini. Verse 4. How can a man be born when he is old? Nicodemus asked. Surely he cannot enter second time into his mother's womb to be born. Jesus answered, "I tell you the truth, no one can enter the kingdom of God unless he is born of water and flesh and the Holy Spirit. Flesh gives birth to flesh, but the Spirit gives birth to spirit. You should not be surprised at my saying, you must be born again. The wind blows wherever it pleases. You hear its sound, but you cannot tell where it is coming from or where it is going. So it is with everyone born of the Spirit." How can this be? Nicodemus asked. You are Israel teacher and a Jewish teacher, said Jesus, and do you not understand these things? I tell you the truth. We speak of what we know, and we testify to what we have seen. But still, you people do not accept our testimony. I have spoken to you of earthly things, and you do not believe. How then will you believe if I speak of heavenly things? No one has ever gone into heaven except the one who comes from heaven, the Son of Man. Biblia nimesema atakaye kumfuata Yesu Kristo itabidi abebe msalaba wake. Under the topic nimesema gharama ya kumfuata Yesu. Under the topic beba msalaba wako. Maandiko inasema jamaa mmoja ambaye alikuwa ni Myahudi na alikuwa ni mwalimu wa Kiyahudi. Maandiko inanena katika jina la akamwendea Yesu usiku. Hii jamaa ilikuwa inapenda Bwana, lakini haikuwa inataka ijulikane ya kwamba imeokoka, na ndivyo ikaamua iende kwa Yesu usiku, kwa sababu ikienda mchana itajulikana ya kwamba imeokoka na kwamba inampenda Bwana. Kwa hivyo hii jamaa inaitwa Nikodemo.
Jamaa ikamuuliza Yesu katika jina la Mwalimu, Rabbi, I know you are teacher and coming from God, but no one can do the miracle, signs and the wonders you are doing unless God is with him. Katika jina la Yesu akamjibu akamwambia, I tell you the truth, no one can see kingdom of God unless you are born again. Nimedeclare katika jina la brother, unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. Katika jina la Nikodemo alikuwa anaangalia miujiza yake Bwana, Nikodemo alikuwa anaangalia maonyesho yake Bwana katika jina la Yesu akamwambia, najua unafurahia, nimetenda miujiza, nimeonyesha maonyesho, nimetenda maajabu, lakini katika jina la hiyo sio kitu inafanya mtu aingie mbinguni. Hiyo sio kitu inafanya mtu akubalike na Mungu. Unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. Katika jina la Yesu akamwambia jamaa, unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. Katika jina la Yesu akamwambia, unless you are born again, unless you believe on the Lord Jesus, you cannot enter the kingdom of God. Katika jina la jamaa ikamuuliza Yesu, nawezaje kuzaliwa mara ingine? Katika jina la na mimi ni mtu mzima, ninahitaji kuingia tena katika tumbo ya mama yangu nikuwe mtoto mahali pa. Yesu akamwambia, mawimbi upe baba mali nataka, uelekee mali nataka, lakini hakuna mtu anaweza kajua mali natoka na mali naendelea. Katika jina la unless you are born of the Spirit, water and the Spirit, you cannot enter the kingdom of God. In the name of Jesus. Hallelujah. Biblia inanena katika jina la Yesu, inaongea kuhusu kuzaliwa na maji na Roho. Hallelujah. Because anamwambia, unless you get saved and then you take another thing, you die with the Lord and then resurrect. You cannot enter the kingdom of God. Katika jina la jamaa kuelewa, Yesu anamaanisha lazima ubadilike kama brother, kama sister, ndio uingie mbinguni. Katika jina la Yesu akamwambia, you must be born again for you to enter the kingdom of God. In the mighty name of Jesus, you must be born again. You must be born again for you to enter the kingdom of God. In the mighty name of Jesus, lazima uzaliwe upya ili uingie mbinguni. Katika jina la jamaa ilikuwa inafikiria ingie ndani ya tumbo ya mama yake ili izaliwe tena, lakini Yesu akafafanua kuna kuzaliwa na kuingia katika maji na kufufuka ndani ya Roho katika jina la ili uishi ndani ya Yesu Kristo. Ikuwe ni wewe unaye Yesu anaishi ndani yako, sio wewe tena, uwe kiumbe kipya katika jina la. Kuna kubadilika brother, katika jina la kuna kubadilika ili uingie mbinguni katika jina la jamaa ilienda kwake Yesu Kristo ikiwa yani imejificha ili isijulikane ya kwamba imeenda kwa Bwana, imeenda kwake Yesu Kristo katika jina la in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah.
Sababu ya hii jamaa kwenda kwa Yesu usiku ilikuwa inaogopa Wayahudi. Ni kama umeokoka na kuna kitu kinakufanya usiambie watu ya kwamba umeokoka.
Kabila yake haikuwa inamruhusu, ukoo wake hauko kuna mruhusu aokoke. Hata anaogopa kuambia baba yake na mama ameokoka, kwa sababu hiyo lugha haitumikangi kule.
Haleluya. Lakini Yesu akamwambia, unless you are born again, katika jina la maandiko inaniambia, Yesu akamwambia, wewe ni mwalimu wa sheria Nikodemo, na uelewi mambo haya na unayafunza kanisani. You must be born again and get baptized by the Holy Spirit of God in the mighty name of Jesus. Yesu alikuwa anamaanisha kuokoka na kubatizwa na maji mengi na kuvuka ndani ya Roho na kuishi kama kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo katika jina la. Lakini jamaa ilikuwa inaogopa Wayahudi katika jina la. Hii jamaa ilikuwa inaogopa kuonekana inaingia kanisa la Yesu Kristo, ilikuwa inaogopa kuingia katika jina la. Na ndivyo ikaamua, ninaenda kumwona Yesu usiku usiku katika jina la, kwa sababu nampenda Bwana. Mimi nataka kuingia mbinguni, ninajua Mungu amekutuma Yesu, ninaamini wewe ndio uko na wokovu, lakini nataka kujua ni nini naweza nikafanya ili niingie mbinguni. Yesu akamwambia, unless you are born again, unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. Unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. Katika jina la Yesu akamwambia, unless you are born of water and the Spirit, you cannot enter the kingdom of God. In the mighty name of Jesus Christ. Lazima uelewe brother, kuna kuzaliwa na kuendelea ndani ya Bwana katika jina la. Matendo yako ikuwe tofauti na wale ambao hawamjui Mungu katika jina la Yesu. Akamwambia Nikodemo, be born again brother, wache kwenda na usiku. Be born again, be born again. Atembeaye katika nuru hatajikwaa, bali hutembea katika giza, hatajikwaa mguu wake. Katika jina la. Be born again brother, be born again Nikodemo, katika jina la. Tembea na nuru brother, tembea na nuru brother, declare you are born again in the mighty name of Jesus. Unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. In the mighty name of Jesus. Badilika brother, beba msalaba wako na unifuata katika jina la. Beba msalaba wako brother, katika jina la. Jamaa ilikuwa inaogopa baba na mama, ilikuwa inaogopa ndugu na ndugu, wakijua ya kwamba inampenda Yesu Kristo, ya kwamba imeokoka. Yesu akamwambia, unless you are born again, unless you are born again, ninajua unaamini ya kwamba Mungu amenituma. Yesu amnaambia, nimetumwa na Bwana, nimetoka kwa Mungu, lakini nila you are born again, you are born again, you cannot enter the kingdom of God, the kingdom of God. You must be born again. Kuingia mbinguni, mbinguni ya kwingi kitu kichafu Nikodemo, katika jina la. Anza kutembea mchana brother, anza kutembea mchana sister, ukielewa ya kwamba katika jina la kila kitu kilichofichwa na kilichowekwa wazi kitafunuliwa na Bwana. In the mighty name of Jesus, when the good of God, it will be revealed by fire, it will be revealed by fire. In the mighty name of Jesus, you must be born again, you must be born again. When in Jesus Christ, you must be born again. Nikodemo, you must be born again. Nikodemo, badilika, badilika, wachana na ukoo wenu, ukoo wenu hautakusaidia.
Baba na mama watakusaidia. Badilika, anza kutembea mchana brother, kiri ya kwamba umeokoka, kiri ya kwamba unapenda Bwana katika jina la Nikodemo. Alikuwa anatembea usiku akiogopa kujulikana ya kwamba naamini Yesu Kristo, ya kwamba nampenda Bwana katika jina la, katika jina la, katika jina la. Ikafika wakati we call the spade and we call the responsible katika jina la Bwana. Akamwambia Nikodemo, hata ukitembea na usiku, the light will bring it to judgment. Hallelujah. Hii jamaa ni kweli ilikuwa inaamini miujiza yake Yesu, lakini haikuwa inajulikana na Wayahudi ya kwamba inapenda Bwana, mpaka Yesu mwenyewe anamuuliza, unataka kuniambia hii mambo ya kuzaliwa na maji na Roho hauelewi, na wewe ni mwalimu katika Israeli? Haleluya. In other words, hii jamaa ilikuwa ni mwalimu wa Kifarisayo, inafunza dini, inafunza sheria na inafunza watu vipi ya kufuata. Haleluya. Lakini Yesu akiongea haielewi. Yesu akamwambia, unless you are born of man, born of water, and then the Holy Spirit, you cannot enter the kingdom of God. Mawimbi hupuliza yakielekea mahali yanataka, lakini katika jina la hauwezi ukaelewa ni wapi inaenda. Haleluya.
Yesu anamwambia you must be clear, kwa sababu kuna saa hewa ikianza kupuliza hapa, hatutajua inaenda hivi, inaenda hivi ama inaenda pande gani. Haleluya. Lakini tunaweza tukasikia sauti ya mawimbi inaenda, kuna hewa inapita, lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kujua inaenda wapi. The direction ile inaenda. Na ndipo Yesu anamwambia, unless you are born again, you confess to your father and mother. Wacha Wayahudi wajue umeokoka, wacha kuja kwangu usiku. Wacha kuja kwangu usiku, kuja mchana. Ndipo Yesu akaenda mahali pengine akasema, aliyepoteza maisha yake kwa sababu familia yake kwa sababu yangu ataipata tena. Petro akaendaenda hapo chini, naye akataka kujua, mwalimu, na unajua hata sisi tumeacha familia zetu kwa sababu yako, na sisi utatulipa nini? Wachana na hawa. Hawa wameshawaambia chenye unawalipa, sisi utatulipa nini?
Yesu akawaambia, amini na amini nawaambia, katika jina la hakuna mmoja aliwacha baba na mama, aliwacha mke wake na watoto kwa sababu yangu, atakayempoteza na wakati huu naenda kumlipa 100 juu ya 100, na wakati ujao uzima wa milele katika jina la. Unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. Katika jina la, sio mambo na miujiza. Tumekuwa watu wa kufuata miujiza na maonyesho na ishara sana brother, lakini hatutaki wokovu wake Bwana Mungu katika jina la Yesu. Akamwambia Nikodemo, sio mambo na miujiza. Haleluya.
Na hii ndio position tuko Kenya saa hii. Mahali kuna sarakasi, hapo ndio Ayubo Yesu anasema it is where there is a dead body vultures gather.
Mzoga ndio tai kukusanyika. Haleluya. Ndivyo Yesu akasema, sio mambo na ishara, maonyesho na miujiza, lakini ni kweli hizi ni dhihirisho ya kwamba Mungu ametumana. Hii apostle imetumwa na Mungu, hii evangelist ametumwa na Mungu,
huyu mchungaji ametumwa na Mungu,
lakini si njia ya kwenda mbinguni.
Haleluya. Nikodemo alikuwa anafurahia miujiza yake Yesu Kristo, maonyesho yake na maajabu yale alikuwa anafanya, lakini katika jina la hakuwa amekubali wokovu wa Yesu Kristo. Alikuwa anafurahia watu wanafufuliwa, vipofu wanaona, viwete wanatembea, lakini hakuwa ameamua kuacha dhambi, kumfuata Yesu katika jina la malaika mwambia, what can I do? Be born again, unless you are born again, unless you are born again, katika jina la you cannot enter the kingdom of God in the mighty name of Jesus. Brother, unahitaji wokovu wa Yesu Kristo, ishara, miujiza na maonyesho katika jina la, katika jina la, ishara na maonyesho ni dhihirisho ya kwamba Mungu yuko mahali pale, lakini yo brother, Nikodemo itakupeleka mbinguni. You must be born again, you must be born again. Lazima uzaliwe upya katika jina la, hauwezi ukaingia mbinguni kama hujazaliwa mara tena katika jina la. Nikodemo alienda kwa Yesu usiku, kwa sababu alikuwa anaogopa majirani, alikuwa anaogopa watu wa kijiji, alikuwa anaogopa baba na mama yake, alikuwa anaogopa sisa na brother zake wasijue ya kwamba ameokoka, yeye ni mfuasi wa Yesu. Ndio alienda usiku, alipofika kwa Yesu, Yesu akaanza kumwambia, brother, brother, unless you are born again, unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. Naimba in the name of Jesus. Sister, badilika, brother, badilika, sio mambo na miujiza. Unless you are born again, unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. Badilika brother, kubali wokovu wake Yesu Kristo katika jina la Nikodemo. Nikodemo, wacha kufuata miujiza, ishara na maonyesho. Unless you are born again, unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. Katika jina la ufalme wa mbinguni ni wale wamezaliwa upya katika jina la, in the mighty name of Jesus, katika jina la, tunafuata miujiza, tunafuata maonyesho, tunafuata watu, tumekataa wokovu wa Yesu Kristo. Hii si mambo na udini, ni mambo na wokovu, ni mambo na wokovu, ni mambo na wokovu. In the mighty name of Jesus, in the name of Jesus, unless you are born again, unless you are born again. Yesu akamwambia Nikodemo, bali unaenda, badilika, badilika, sio mambo na kanisa, badilika, wokovu, wokovu wake mwana wa Mungu uingie ndani yako katika jina la kanisa itakupeleka mbinguni, inafanya kukusaidia njia ya kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni ni hiari yako, ni maamuzi wako. Badilika, born again, unless you are born again, unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. Katika jina la, itabidi uzaliwe upya brother, itabidi uzaliwe upya kama unataka kuingia ufalme wa mbinguni katika jina la, in the mighty name of Jesus. Nikodemo wacha Maonyesho na miujiza. Be born again, be born again, be born again, brother, be born again. Miujiza itakupeleka mbinguni, ishara, maonyesho sio njia ya kwenda mbinguni. Brother, be born again, be born again, sister, be born again. You cannot enter the kingdom of God unless you are born again, unless you are born again. Hallelujah.
Uelewe, ukiona hii Nikodemo ikienda kwa Yesu usiku, hata huenda ilitembelea Apostle Peter kwa kanisa, kamwambia brother, nataka kujua mtu akitaka kuwa mfuasi mzuri wenu wa kanisa hii yenu anaweza akafanya nini? Kamwambia brother, unless you are born again, si mambo na kanisa, hapana. Unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. We don't have our own kingdom. The kingdom belongs to Heavenly Father. Ndivyo anasema katika kitabu cha Luka. Luka chapter 12 mstari wa 32. Luke chapter 12. Luke chapter 12 mstari wa 32. Katika jina la Yesu. Biblia inasema, katika jina la Yesu. Biblia inasema, do not be afraid, little flock, for your heavenly Father has been pleased to give you the kingdom. Hallelujah. Unless you are born again, you cannot enter this kingdom. The kingdom belongs to one person. Hallelujah. Na kwa sababu mimi apostle sina mbingu yangu, tangu nakuambia kubali Yesu Kristo katika jina la Yesu
ili uingie mbinguni. Haleluya. Sio mambo na miujiza ile Mungu wa mbinguni ananitumia kufanya. Yesu akamwambia Nikodemo, nimefanya miujiza mingi sana, nimefanya maonyesho, nimefanya ishara, lakini hiyo yote sio njia ya kwenda mbinguni, sio njia ya kwenda mbinguni. Katika jina la unless you are born again, unless you are born again. Nikodemo alikuwa anamfuata Yesu Kristo kwa sababu ya ishara, miujiza katika jina la, lakini Yesu akamwambia, unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. The kingdom of God is there. And for those who are born again, katika jina la, in the book of Luke chapter 2 and 32, do not be afraid. Heavenly Father, little flock, Heavenly Father has been pleased to give you the kingdom. Katika jina la ufalme uko, lakini kwa wale ambao wamezaliwa tena katika jina la Nikodemo, wacha kunifuata kwa sababu ya ishara, maonyesho na miujiza. Pia unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. The kingdom of God. In the mountain of Jesus, in the mountain of Jesus. Kubali Yesu Kristo na wokovu wake, zaliwa upya brother, katika jina, unless you are born of water and the Holy Spirit, you cannot enter the kingdom of God. Katika jina la Yesu. Jamaa ikaendea Yesu usiku ikitaka kujua wewe ni mwalimu na mimi naona unafanya miujiza, na hii miujiza inaniambia kuwa lazima Mungu akuwe na wewe. Haleluya! Yesu akaangalia jamaa akamwambia, usipozaliwa upya hauwezi ukaingia mbinguni. Sio mambo na miujiza. Kubali yule utenda miujiza, naye ni Mungu wa mbinguni, ndio mwenye ufalme. Katika jina la unless you are born again, Nicodemus, you cannot enter the kingdom of God. Katika Usifuate ishara, maonyesho na miujiza, bali fuata mwenye kutenda, naye ni Mungu. Unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. In the mighty name of Jesus, ufalme wa mbinguni uko kwa wale ambao wamewacha dhambi, wameamua kufuata katika jina la Yesu. Akamwambia Nikodemo, unafuata miujiza na unabaki kuwa mwenye dhambi. Fuata, fuata Yesu Kristo, fuata ufalme wa mbinguni. Unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God, the kingdom of God. Unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. In the mighty name of Jesus. Yesu akamwambia, wachana na ishara, maonyesho na miujiza, fuata Mungu wa mbinguni, yule hufanya ishara. Zaliwa upya ndio uingie mbinguni. Katika jina la in the name of Jesus, in the name of Jesus. Wachana na ishara, wachana na miujiza, wachana na maonyesho. Be born again, wacha dhambi miguuni yako ingie kinyume chako katika jina la Nikodemo, Nikodemo, in the name of Nikodemo, katika jina la umekuja kwangu usiku, lakini nataka kesho ukuje mchana ukiwa wazi ya kwamba umeokoka, umeokoka. Ninampenda Bwana katika jina la maonea ya Mungu haya na yataonea haya mbele ya malaika rimakatana ukimuonea Mungu haya Nikodemo, atakuonea haya mbele ya malaika, mbele ya malaika. Nikodemo, kuya kwangu mchana, wacha kuya usiku. Ukinionea haya, mimi nitakuonea haya mbele ya malaika mbinguni. Katika nikamwambia Mungu Baba, sikujue, sikujue, ondokeni mbele yangu ninyi mliolaaniwa, ondokeni, ondokeni. Maandiko inanena katika jina la wakati wa kugawana mbuzi na kondoo, Yesu akamwambia waliokatika mkono wa kushoto na mkono wa kulia, ingieni uzima wa milele, na walioko katika mkono wa kulia, ninyi mlikuwa mbuzi, mnaenda, ondokeni mbele yangu. Niklambra, wacha kuwa wazi, unampenda Bwana, wacha kuwa wazi, umeokoka. Nikodemo, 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 ni kweli unaamini Yesu Kristo, yeye ametumwa na Mungu katika jina la lakini declare, zaliwa upya, zaliwa upya, wacha kutembea na giza, na giza, katika jina la Badilika Nikodemo, badilika Nikodemo, zaliwa upya Nikodemo, katika jina la ufalme wa mbinguni. Unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. Kama hujazaliwa upya, hauwezi ukaingia ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu. Akamwambia Nikodemo, declare brother, declare kwa Wayahudi umeokoka, declare kwa Wayahudi katika nyumba ya Israeli umeokoka, unapenda Bwana, ufuate ishara, maonyesho na miujiza in the name of Jesus. Ufalme wa mbinguni sio mambo na ishara, sio mambo na miujiza, sio mambo na maonyesho. Katika jina la unless you are born again, brother, unless you are born again, sister, you cannot enter the kingdom of God, the kingdom of God. Hii ndio ufunguo. Ufunguo ni kwamba ukitaka Kuingia mbinguni sio ishara, maonyesho ya miujiza. Kifunguo ya kuingia mbinguni ni wokovu, ni wokovu. Unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God in the name of Jesus. Hallelujah. Katika jina la Yesu. Popote unanipata, popote unanisikiliza, katika jina la popote unanitazama, in the name of Jesus, I tell you the truth. Unless you are saved, unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. You want to enter the kingdom of God? Follow me this prayer. Lord Jesus, I come to you. I'm a sinner. Forgive my sin. Write my name in the book of life. From today, I accept you as Lord and my Savior. Thank you, Jesus, for saving me. Amen. Amen. In case you want to be a blessing to the work of God, do so in the numbers on the screen. In Jesus' name. Bali pale nyumbani, popote unanipata, Bwana akubariki na ujue ya kwamba hakuna kuingia mbinguni kama hujazaliwa upya katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.